Watumishi wa umma wametakiwa kununua ardhi na kuwekeza katika kilimo cha parachichi ili kutengeneza mazingira bora pindi wanapostaafu. Rai hiyo imetolewa na Mwalimu Christina Katega wa shule ya msingi Halengo jijini Mbeya, ambaye ni mkazi wa kata ya Swaya Mbeya vijijini. Katega anayemiliki mashamba matatu Mbeya na mkoa wa Njombe, anaeleza namna kilimo cha parachichi kinavyomnufaisha yeye na familia yake.
Majina naitwa Mwalimu Christina Charles Katega, ni mwalimu wa shule ya msingi ya Lengo iliyopo halmashauri ya jiji la Mbeya, ila makazi yangu naishi Mbeya vijijini, Swaya, kijiji cha Swaya, kata ya Swaya. Nimeamua kujikita katika kilimo hiki cha parachichi za kisasa kwa sababu nimeona ni zao ambalo linalipa na ambalo halihitaji gharama kubwa katika kulitunza. Nilipata elimu hii kupitia mitandao ya kijamii YouTube. Baada ya kujifunza kwa muda nikiwa mwaka wa 3 chuo kikuu cha Sauti Mbeya, niliamua kumshawishi mume wangu tuweze kuwekeza katika zao hili kwa sababu niliona kwamba kupitia zao hili la parachichi tutaweza kusomesha watoto wetu shule nzuri na tutaweza kuishi maisha mazuri tutakapokuwa tumezeeka. Na zao hili lina uwezo wa kukaa miaka 100 na kuendelea. Kwa hiyo nikaona kwamba kupitia zao hili nitaanza kujipatia pension kabla hata sijastaafu. Kitu ambacho nawashawishi hata wafanyakazi wenzangu wasikimbilie kununua magari kwanza wanapopata mikopo. Wanunue ardhi, wawekeze katika zao hili. Zao hili lina manufaa makubwa. Utapata chakula, utawekeza katika miradi mbalimbali na hatimaye unaweza ukafungua kampuni ukaajiri vijana ambao wako mitaani wamekosa ajira. Mimi kupitia zao hili la parachichi nimeweza kuajiri watu. Kuna shamba lingine liko Njombe eka 15 na hapa nyumbani na kama miti 200 ambayo imeshaanza kuzaa matunda. Na matunda haya wanunuzi wakubwa wanatoka Rungwe. Sasa kama mtu ameweza kutoka Rungwe kuja kununua parachichi hapa Swaya ambayo ni kijiji cha Swaya Mbeya vijijini, hata wewe unaweza kuwekeza katika zao hili na likakuletea manufaa makubwa sana katika maisha yako na ukaishi maisha yenye ushindi. Napenda kuwatia moyo watumishi na watu wengine, jamii ambayo inanizunguka, wakulima ambao wamewekeza katika miti ya mlingoti, kwamba wanawashawishi kwamba wang'oe miti hiyo wapande zao hili, kwa sababu zao hili unaweza kupata kuni, kwa sababu kuna wakati likifika likishakuwa miti ikishakuwa kubwa unaweza ukapruni likaanza kuchipua upya, ukawa unaendelea na mavuno kama kawaida. Napenda kuwashawishi kwamba waingie kwenye zao hili. Zao hili ni zuri, gharama zake ni ndogo, linahitaji tu samadi, maji kwa ajili ya kumwagilia na dawa za kupuliza ili wadudu wasiweze kulishambulia kwa urahisi. Changamoto wengi kinachowakimbiza ni changamoto ya maji, lakini maji sio kazi kuyapata. Unaweza ukachimba kisima nyumbani kwako. Kwa mfano mimi nimechimba kisima kiko pale, kipindi cha kiangazi natumia maji kwenye kisima kile kwa ajili ya kumwagilia. Na ndoto yangu kubwa ni kuchimba kisima cha maji marefu ili jamii ambayo inanizunguka hapa niweze, ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kupanda zao hili la parachichi, niko tayari kuwasaidia. Watakuwa wanachota maji kwangu, waenda kumwagilia miti yao. Naamini kupitia kitu hiki jamii yangu itanufaika. Watapata maji kwangu kupitia kisima cha maji marefu. Natarajia kukichimba mwaka huu au mwakani mwezi wa kwanza kwanza, sababu nimeshapata rekodi kwamba gharama inatakiwa shilingi ngapi, nimeshawasiliana na wachimbaji. Kwa hiyo napenda kuwahamasisha kijiji cha Swaya kwamba waingie kwenye kilimo cha parachichi. Ni zao zuri lenye manufaa makubwa katika maisha yao na katika vizazi vyao ambavyo vitakuwa vinatangulia mbele. Wakati naanza kuingia katika kilimo hiki cha parachichi, nilianza na mti huu hapa. Huu ndio ulikuwa mti wa kwanza. Ndivyo upanda katika kuhudumia, nikaona unastawi kwa kasi mno. Na mti huu nilinunua kwa shilingi 3000 na bei hiyo ndio mpaka sasa hivi iko sokoni. Yaani ukitaka mche wa parachichi la aina ya hasi, ili parachichi linaitwa hasi, la aina ya hasi linauzwa mche mmoja kwa sasa, bei ya sasa hivi mwaka 2023 unauzwa kwa shilingi 3000. Na kama kuna mtu atakuwa tayari kwa ajili ya kumuunganisha aweze kupata miti aina hii ambayo ina ubora, naomba tuwasiliane naye, nitaweza kumpa connection sahihi, atapata miti mizuri na nitamwelekeza upandaji wake mpaka kufikia hatua ya mti huu kuwa mkubwa namna hii. Huu mti hauna miaka mingi, ni miaka tu mitatu. Na baada ya kuhamasika kupanda mti huu nikaona ni mzuri, niliamua kuongeza miti mingine 200. Jambo ambalo limenifanya jamii nao nizunguka nao wahamasike, na kuna ambao wamepanda tayari, ambao wanazunguka mazingira haya haya. Kilimo hiki ni rahisi sana. Unaweza ukawa umelima kilimo hiki cha parachichi na wakati huu ukawa unaendelea na kulima mazao mengine ya chakula. Kwa mfano maharage unaweza ukayaona hapa, migomba. Kwa hiyo huwezi kukosa chakula ndani wala huwezi kukosa matunda nyumbani kwako. Na washauri watu walime kilimo hiki. Kwanza ni rahisi kukitunza, na pia unapokuwa umelima haya mazao ambayo ni mafupi kama mfano haya maharage, mpaka yaje miti ije ikaribiane, utakuwa tayari unaendelea na shughuli zako za kilimo hiki kidogo cha kawaida, kwa mfano maharage na migomba kama kawaida. Kwa hiyo nawashauri watu waingie kwenye kilimo hiki. Kilimo hiki ni rahisi na unaweza kukifanya kwa urahisi kabisa. Kwa mfano hapa miti hii unavyoona hapa ikishakuwa mikubwa inaweza kasogeleana ikafikia tu kidogo hapa. Kwa hiyo hii sehemu ya chini unaweza ukaweka punga kwa ajili ya kutunza unyevu ili yako iendelee kuzaa vizuri kabisa. Mti huu mnaouona nimeupanda mwaka jana, mwaka 2022 mwezi wa 7. Baada ya kuupanda nikaanza kuumwagilia maji. Nilipanda miti 30 kama kaeneo yako unako kaona aka. Na aka kaeneo nilikanunua baada ya kuwa nimefuga kuku wa kisasa, nilivyowauza ili eneo likawa linauzwa na nyewe nikabidi nilinunue kwa ajili ya kuendelea kulima kilimo hiki cha parachichi mazingira ya nyumbani kwangu. Kwa hiyo mti toka mwaka jana mwezi wa 7 2022 mpaka mwaka huu unaweza kujua una miezi mingapi. Naendelea kuwashawishi watu waingie kwenye kilimo hiki. Na unapokuwa mdogo kama mnavyoona, sijapanda mazao marefu. Nimepanda mazao mafupi na mazao marefu yako mbalimbali sana, ili kuusaidia huu mti upate mwanga vizuri na ukue vizuri kwa haraka zaidi. Na naendelea kuwasisitiza watu wajikite katika kilimo hiki. Hakina gharama yoyote kubwa ambayo inaweza kuumiza moyo wako, na unapofanya kilimo hiki utaendelea kulima mazao yako mengine kama mnavyoyaona na hauwezi kufa na njaa. Huu mti nao unaitwa esikulu, ila wenyewe unatoa matunda makubwa sana tofauti na matunda yale mengine ambayo yanaitwa hasi. Na unaweza ukaona huu mti sasa hivi una miaka 3, wenyewe ukifikisha miaka 3 unaweza ukazaa ukiwa na miaka 3 na nusu. Na matunda yake unaweza ukayaona ambayo yameanza yako haya huku chini huku mawili, na maua unaweza ukaona maua yameanza na yenyewe kuonekana katika mti huu. Nao ni mti mzuri kwa sababu matunda yake ni makubwa na yananunulika na yenyewe kirahisi. Unaweza ukawa ukachuma tu tunda moja likawa limeshatimiza uzito wa kilo 1. Naendelea kuwahamasisha watu wajikite katika kilimo hiki cha matunda. Ni cha muhimu sana katika maisha yao na ni cha muhimu katika biashara. Hii ni dhahabu ya kijani.
Kilimo cha parachichi kimepata mwitikio mkubwa kutokana na soko zuri ndani na nje ya nchi, ambapo tangu kuandaliwa shamba katika kipindi kisichozidi miaka 3 mkulima huanza kuvuna matunda na kujipatia lishe sambamba na kipato. Kutoka hapa kata ya Swaya, wilaya ya Mbeya vijijini, kwa niaba ya Joseph Mwaisango mpiga picha, mimi ni Ezekiel Kamango, MbeyaYetuOnlineTV.